Twende kwa wazee.
Hapa.
Hapo sawa. Jana pia tuko na tumbo. Nataka tu ile tushikane, tukuwe na heshima. Sisi wote ile tu nisikupee alafu uende tunaenda kunywa na pombe. Ama nikikupee eti unaenda kuuza, inamaanisha mimi ni fala, wewe ndio mja.
Kweli.
Na hii si eti mimi ni hii, ukiangalia hii kitu hii si msaada. Hii ni kitu nimenunua cash.
Kweli.
Hiyo pesa ningeenda nitombane nayo hapa. So nikininia alafu wewe unachukua unaenda kuuza, itakuwa madharau sana. Jiku mtu mwingine sasa ako na njaa hapa kijiji. Si ni kweli? Alafu wewe unachukua unaenda kuuza. Itakuwa poa. Afadhali kama unaenda upewe mtu mwingine afanye nini? Atumie, si ndio? So ni heshima nimewafanyia. That's why mkiona hao vijana wa South B mchukue kama madudu zenu. Ile graduate hiyo fuata nyayo sijui madeti. Kwa nini Gaucho ni anakuja kupeana mpaka unga kwa watu wa South B? Mimi ni ghetto president. Hii unga nilikuwa nikuje niambie hao watu wa Mathare na Korogocho na huko Dandora wakuje wachukue.
Kweli kweli, ghetto president.
Lakini nimeona kabla niwapee, nyinyi ndio mmefanya nikuwe na jina kubwa.
Naendea mshahara. Pata unga ama utaacha pesa.
So mimi nawaheshimu, na ile nilikuwa nilisemanga kitu kingine jana usiku.
Ile gari ndio ile ya doo gari inaenda.
Kila kijana respect kijana mwenzako. Hata ukiona toshana hivi, hata mosquito unanunulianga net kwako.
Pata unga ama utapata pesa.
Juu usipomchunga atakuuma na usipomeza dawa vizuri utaenda, si ni kweli? So kila mtu una respect, sawa? So nataka tukuwe na heshima, tupeane. Au mababa zangu wakinuchia nani nimewaita. Ningependa kwanza nimalize na hao mababa, alafu si tuongee kama comrades. Mali tutakuwa tujamalizana na mimi najua vile naweza jipanga. Namna hiyo? Hii hawa watu wafanye nini?
Ghetto President.
Hao mababa zangu.
Ghetto President.
Hao mababa zangu kwanza wafanye nini?
Hawai kitu.
Lakini mimi siwezi wadanganya, mimi sasa niko kwa serikali full. Na that's
Ah!
Gaucho. Mimi sasa siwezi wadanganya. Mimi Raila Odinga ameniweka kwa serikali.
Ndani.
Ile kitu nasema ya kwamba iko tabia nyingine hapa kijiji ambayo eti kama kuna sura mbaya ama wewe unavaa vizuri na watu wengine wajui mahali unatoa pesa, jina yako inaenda industry tu ni mwizi. Mimi ukiwekelea wewe unipigie simu. Kama ni mgumu huyo mtu atapigwa transfer ende Moyale.
Yeah.
Kwa sababu mimi pia nimepitia hiyo kitu. Mimi singekuwa nakaa hapa. Mimi pia nimepitia hiyo jinga. Unachukuliwa jina, unachukuliwa picha naenda. Eti ukivaa bangi, ukivuta bangi yako na juu unakula kibati unalala late, sura na ID nasema vitu mbili tofauti. Sasa nasema wewe ni mwizi ama wewe ni mkora. Lakini mimi nawaambia vijana tuungane, tushikane, najua tutasaidiana huko mbele. Si namna hiyo? Nyinyi pia mko kwa serikali ama mnaenda upinzani? Sasa kama umekuwa
Ndani ndani kabisa. Ndani.
so tusapotieni wale wamepewa nini viti wakina Opiyo Wandayi, nani Mbadi, Joe Oparanya na ule Raymond Omolo. Huyo ndio mkubwa ya upande interior. So nimekuambia ya kwamba na huyo pia ni Mjaluo. Mtu asikuletee ujinga hapa eti anakushikashika ujinga ujinga. Ukikaa mahali unavuta bangi yako una meditate vile unaweza kuwa na ghorofa kama hii alafu mtu anakushika.